Kwani stima imepotea Kenya mzima? Hapana. Kuna biashara chafu inataka kufanyika saa hii. Ama ni Chelsea wanataka kusaini Oburu Odinga?
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power.
Yes, Wakenya, we need to ask ourselves a question. For how long is Kenya Power going to be the only sole provider of electricity in this country? Yaani wao ndio wako na hiyo monopoly. Wakiamua watuzimie stima wanazima tu. Kukiwa na breakdown, kama uko na emergency, you'll have to suspend everything. Like now, there's no power within the entire country. We have hospitals, emergency service providers that require this electricity. We have institutions that cannot operate without electricity. There are companies that are doing production. So this monopoly of Kenya Power is the reason why even the cost of living, the cost of production is high. They will determine how much to charge on their rates for the units we consume. So it's high time that this Kenya Power, as it compete, let other private providers be given a chance to produce electricity. MPs, you are in parliament, but you need to think outside the box. How do we have other companies coming on board to produce electricity? So that right now, in the absence of Kenya Power, there is another provider of electricity. People will not be in darkness. Right now, the entire country is in darkness because of one producer. Yaani wanatupimia hewa, wakisema imeharibika, imeharibika, hata kama ni wiki moja, inamaanisha tutakaa kwa giza wiki moja. Hospitali zitateseka wiki moja, wagonjwa watakufa wako kwa ICU for that one week. Even right now, there's a lot of loss that we have incurred as a country, that there's no electricity in the entire country. This is a failure of our system. Someone somewhere is sleeping on his job. I think this is the time the president will need to crack the whip. Because how do we have power blackout in the entire country? Hii ni kama kuangusha nchi. Because right now, production is not taking place. There's a lot of loss. People are in darkness. Hata hawa maalfa wamezaliwa juzi, mabeta wanashangaa ni nini hii? Kwa sababu hawajaikaa kwa giza, hawajaiona msumaa. Sasa wanaona msumaa, wanaona mataa, makoroboi. So what am I saying? We need to have a situation where companies that provide essential services like Kenya Power should not be in the industry as a monopoly, the only sole producer of electricity. Let us have other alternatives. Let us have private providers be given a chance to supply electricity. Because by so doing, even the cost of living will go down, the cost of production will go down, because they'll be competing in the market, they'll want to lower their rates. Ni hayo tu kwa leo, wacha tuendelee kukaa kwa giza.
Wa? Huyu director wa KPLC atafutwa kazi. Aliambiwa azime stima jana, Hechi akiwa interview alichanganyikiwa akadhania ni leo amezima stima. Kuna mtu kesho ataamka akiwa jobless. Jobless. Aki guys, ama wanauza JKIA? Wamezima stima kwa nini? Ama wanapitisha tear gas? Wanafanya kitu. Ati blackout. Mwisho mlisikia blackout ni lini? Anyway. What up? Kuna mtu atafutwa kazi. Kai. Unajua hizi stima zimekuwa off for over an hour. Ama wanatuuza. Hey.
Mama, kwani stima zimeenda?
Eh, nimezituma zikatie mbuzi majani.
Jesus!
God have mercy upon us.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Na watu wananiuliza nimetoa stima wapi jo.
Hawa watu wananiuliza nimetoa stima wapi? Kwani hamkusoma science jo? Hamkusoma science? Hamkuambiwa shonde ndesho yako inaweza shanare jo? Hamkuambiwa hivyo jo? Ni waya tu unachukua unaseti kwa ndesho yako hii side na hii side, alafu ndesho yako inaasha bulb jo. Mmeanza kuwa wa slow, mmeanza kuwa wa slow jo. Changamkeni, ndesho yako inaweza asha taa, ndesho yako inaweza kuchajia simu yako jo. Ati mnaniuliza nimetoa wapi stima? Nimetoa wapi stima? Nimechukua waya nikashikanisha kwa ndesho yangu, hiyo ndio inanipea nare saa hii. Ni mbaya, nyonga yote nje.
Huko kwenu iko stima kweli? Eh? Hii stima hii inaenda ya Kenya mzima hii, hii si kawaida hii. Nimepigia mtu wako Mariakani, stima huko imeenda. Huku kwangu imecheza cheza hivi kidogo, ndio hiyo ona niko kwa giza. Nini inaendelea? Nini inaendelea? Nini inaendelea hii muji yetu? Unajua tunaishi wakati mgumu sana. Wana take advantage of anything, wanaturarua. Kama saa hizi tunaweza kuwa tunararuliwa mahali na hatujui. Halo. We kwenu kuna stima? Kwenu iko stima?
Ndo naingia online nasikia ati kumbe stima ilipotea Kenya mzima. Ni mbaya. Kama stima ilipotea kwenyu, you need to work hard as a fella. Usilale mpaka saa 6, sijui saa 5. Work hard my friend. Sisi hata tujajua stima ilipotea. Tumeamka tu ndo tunaingia online tunaona watu wanalia. Stima imepotea. Ni mbaya. Kama stima ilipotea kwenyu, work hard as a fella. In fact, ikifika saa 10 asubuhi, kuwa macho. Ni mbaya. Stima imepotea kwa baradhuli.
Kindiki tunajua asha park, kwa hivyo rudisheni stima. A whole hour. Hai, harakisheni sasa. Thank you.
Sasa hebu imagine governor ameogopesha watu mpaka wanazima stima Kenya mzima. Nani amepiga simu? Wamepiga wapi?
Governors wengine wameona.
Ehe.
They are just toys.
Munazima stima Kiambu, munazima stima Kenya mzima. Kwani governor Wamatangi ni nani? Who is Wamatangi? Who is Wamatangi? Who is Wamatangi? Unazima stima Kenya mzima. Juu ya hey.
Scared, unafaa una face mtu face to face.
Mbona watu wanaogopa Wamatangi hivi? Who is Wamatangi? Projects za kuku, project za nguruwe, project za barabara, project za hospitali zinafanya watu waogope mpaka wanazima stima Kenya mzima. Ai jameni. Sasa hebu sikia. Lakini uzuri ni Kiambu mzima bado barabara zinamulikwa kwa sababu governor alijua tu wanaweza zima, anaweka solar.
Jamani, there's something happening in Kenya. Imagine kila mahali stima zimepotea. Kuna mahali jambo linaendelea si la ukweli. Hapana. Ai, kwenu kuna sitima? Hakuna sitima. Hawa watu wanafanya jambo. Walai ni kama tunahamishwa Kenya. Tutamkia tukiwa England. Mimi bora tu waniamshe Germany next to Joffrey. I'm well done. Wakiamsha tu watu, niamsheni kwa Joffrey, nexteni kwa kapteni, hao nita survive. Kila mtu stima zimepotea. Kuna jambo. Nena nasi Kenya. Hii si kawaida. Ai, ama anaiba token.
Hello ma'am. Hatuna stima. Hata ndio dada amenipigia pia wana stima huko. Ah, itakuja tu. Exxon ananipigia leo. Hello mambo.
Mko na stima?
Zi, hatuna stima, nyinyi mko nayo?
Hata huko hatuna.
Oh. You know, this lights remind me of your kindness.
This blackout reminds me of your heart and your future. Oh, and also ingia kwa nyumba unatuongezea giza.
Ah, jirani sasa.
Nimeshindwa kuvumilia. Kwako iko?
Ah, hakuna.
Oh, ni kila mahali. Utanini? Utalala peke yako?
Ah, nitalala na wewe.
Oh.
Kwenda huko, toka enda kwako.
Ni nini wewe?
Kwangu hakuna stima, nilikuwa nataka kuja kuwekea hii huku.
Hata huko hakuna stima.
Ah, kwangu ndo hakuna stima, so acha niwekee huku alafu
Ni kile mahali hakuna stima.
Unaweza nisaidia power bank?
Hakuna, toka.
Hujapika?
Toka, unasumbua watoto wangu, toka.
Si niweke nini?
Toka.
Kachai.
Funga mlango.
Pole, bye.
Good night. Enda.
Ah, neighbor. Pia wewe hauna stima?
Kumbe ni wewe. Eh.
Ah, unajua mimi nimedhani ni token. Juu zangu siku hizi.
Ni kitu national I think.
Ah, basi imeenda kila mahali. Na leo hauna jaba tuikule ikifika asubuhi tunaongea Kimeru.
Yes. Sina bwana. Nibu umeanza gani? Wewe toka tu, niko na kazi ya kufanya bwana.
Hatuwezi chill.
Haiwezi.
Mimi wacha nikwambie kitu moja jirani.
Form kwani?
Kutoka dem yangu wa move in.
Mgani?
Mambo yangu ule mwenye nilikwambia ushago kwao ni Ruiru.
Okay.
Mambo yangu ijakuwa sawa. Mbeleni nilikuwa naweka token ya 100 inaenda mwezi. Sasa hiyo mpaka na flash choo na maji moto. Sasa hiyo nikiweka Bro, sasa hii nikiweka 100 haimalizi hata siku mbili.
Token ya 100 mwezi.
Leo ona kitu imefanyika. Hizo si nguvu za giza. Na unaona Ruiru mambo inaendelea huko.
Okay, mambo ya nguvu hiyo ni I think ni mambo ya TikTok, achana nayo, lakini token I think ni wameenda kutengeneza.
Lakini wacha tuseme ukweli neighbor. Hypothetically speaking, tuseme nimerudi kwangu nimelala. Nikaamuka nikapata sina lipu moja.
Hiyo ni mambo ya TikTok boys na unafanya nini hapo?
Imeenda. Utaambia watu nini?
Wewe enda tu doze.
Ah, haina shida, lakini mimi kitu ninasema hii stima isipotee ati by the time inapotea tulikuwa Kenya, ikirudi asubuhi tuko nchi nyingine, wameiba nchi wameipeleka sijui wapi.
Sidhani inawezekana. Sidhani inawezekana bro.
Bora wasiguze vitu zetu kama wananchi.
Sasa ni nini naguzo yako? Kwa nini ya kuguzwa wewe?
Lakini kuna venye siku hizi token inaenda mbio, sijui kama umenotice.
Okay, nime notice but I think watashughulikia maneno.
Hauko umepika jirani?
Bro, rada, wewe enda udozi.
Lakini kama stima inapotea siku hujashika java, basi hao watu wamekupata off guard.
Bro, wacha matusi.
Wewe watu wa Kenya Power. Lakini sasa hii ni nini? Unajua ile makosa yenye nimefanya leo hata Mungu hawezi nisamea.
God have mercy upon us.
Unajua ile makosa nimefanya leo kwa Kisii tunaitanga masangi. Kwa Kiswahili ndio sijui tunaita aje. Translators mtranslate. Unajua nimekuwa nikikisi bibi ya brother yangu. Tumekuwa tukiromance na yeye. Nikidhani ni demu yangu. Kumbe demu yangu stima ikienda alichange position akaenda akakaa huko. Sasa mimi nadhani ni demu yangu na amenyamaza tu. Na demu ya brother yangu amedhani ni brother yangu anamromance. Na mimi ndio nimekuwa unajua nimempiga makisi. Lakini haki hata simu singekuwa, si hata simu ingekuwa na moto hata ningeona familia yetu vizuri. Ai. Alafu guys, stima ikirudi hapo kwenu mniambie tuna apply wapi kazi ya Kenya Power. Juu mimi najua mwenye amesimamia saa hii management ya Kenya Power haki atafutwa kazi.
Unajua mnanishangaza sana ati sijui stima imepotea, sijui Kenya mzima. Imefika mahali mnaanza kugeneralize ati Kenya mzima, ati national power outage. Hii si ni stima jamani, na imeshinda hivi. Hata hakuna mahali tumenotice stima imepotea. There is too much power. There's a lot of electricity everywhere. Yeah. Huh? Mimi mnanishangaza yani Umoja, Kitengela, Rongai na Zimmerman imegeuka whole country. Mumegeuza sasa imekuwa ati ni Kenya. Mnanishangaza. Which country, which whole country are you guys talking about? Isn't this power? Isn't this electricity? Eh? Working smoothly and efficiently. What do you mean ati stima imepotea Kenya mzima? No, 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 no. Please, msituingize hapo ndani.
Watu wale hilo ni kama tumezimiwa stima ndio vampire aweze kutembea. Hey, hey, hawajui hilo kuna vampire wawashe stima jamani. Hey, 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 hebu fungeni milango watu wa Ruiru, watu wa Ruiru na kumekuwa na blackout. Hey, hebu fungeni milango watu wa Ruiru.